Kwa majina naitwa Pastor Stanley Thuranira, mkaaji wa Kiorimba, tena kiongozi wa ukoo wa Kiorimba Kilani. Wakati alikuja kijana alimuwacha kwa nyumba, akaenda kwa jirani, akakaa kwa vijana wengine mpaka saa ile alikuja. Na wakati alikuja alikuta tu msichana kwa nyumba analala. Sasa wakalala tu mpaka asubuhi, na wakati kulikuwa asubuhi kitu kama saa 11, alimwambia amsindikishe kwao nyumbani. Wakati walienda, mama yake msichana alikuwa amejificha, na kuna kijana ingine ambaye alikuwa na urafiki na msichana mkubwa kuliko huyo, walikuwa wawili. Sasa wakajificha, huyu kijana akachukua kamba akaweka kwa shingo ya huyu kijana alikuwa anatindikisha huyu mwingine Tony, akamfuruta akaanguka. Wakati alianguka, mama yake akakuja na mti akampiga hii mpaka akasirai. Sasa wakamchukua wakampeleka kwa nyumbani ili waweze kumfanyia kitendo mbaya. Wakati walienda nyumbani wakamfunga, na hata tukienda nyumbani mtaona ile kamba, wakamfunga kwa mti na kamba. Kamba moja ikamfuruta hivi hivi, akasikiliwa hivi. Sasa mama akachukua hii kamba akaweka kwa nyeti ya huyu kijana, akachukua, akafuruta, kufuruta, akasema atamalizana na yeye kabisa na ataondoa hiyo nyeti kabisa bila kupata kitu yoyote. Sasa akafuruta, akafuruta, akashindwa, akaona akashindwa, akaanza kupiga, akapiga, akapiga, akaona hiyo haitamalizika, akakula hata na meno mpaka ikamalizika kabisa. Kushangaa kwetu tukiwa wasimamizi wa hii kijiji, tulikuwa tumekasirika, tukasema ikafindi ikachukua wiki moja bila chochote kutendeka. Sasa ndio ukoo wote ukaungana, ukasema ni lazima haki ya kijana itendeke, sababu kama ni msichana angekuwa ndani, na huyu mama ametembea tayari, hakuwa amepatikana, hakuwa amewekwa ndani, anatembea tu anajivunavuna vile alifanyia kijana kitendo. Na walienda kujificha kwa kanisa huko na bwana yake pamoja na watoto wengine. Sasa tunauliza serikali, haki itendeke ya huyu kijana, sababu alidhulumiwa na yeye ni msichana alikuja kwa kijana kutafuta, sio kijana alienda kwao nyumbani, ni msichana alienda wa kijana nyumbani wa kijana. Na sasa huyu mama anatendea huyu kijana hii kitendo na hii kamba, na akasema atamaliza vile alimalizana na anko yake. Na sisi tukiwa kijiji tunaona anko yake hana mbegu, hana.